Habari ya asubuhi watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaonekana ameanza kutafuta viongozi wengine ambao wataungana ili kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani ifikapo kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hapo jana, mtazamaji wangu, kuna mkutano ambao ulifanywa kule jijini Nairobi, mkutano ambao ulikuwa unaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alifanya mkutano pamoja na viongozi wengine kama vile aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Fred Matiangi. Mtazamaji, sasa hivi Fred Matiangi ndio anapendelewa na chama cha Jubilee akuje kusimama kama rais pale mwaka wa 2027. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pia ni viongozi ambao wanaonekana kujiunga na upande wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kumsupport Fred Matiangi kama rais ambaye atakuja kusimama dhidi ya William Samoei Ruto ifikapo pale mwaka wa 2027. Licha na kuwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hivi majuzi alionekana kufanya handshake na William Samoei Ruto, lakini hiyo inaonekana haijatosha yeye kufanya kazi ama kusupport yale mambo mabaya ambayo yanaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo hapo jana, mtazamaji wangu, Uhuru Kenyatta aliwaomba viongozi ambao wako dhidi ama kinyume ya serikali ya Kenya Kwanza waungane kabla ya mwaka wa 2027 na kumtafuta kiongozi mmoja ambaye sasa hivi wanapendelea Fred Matiangi akuje kusimama kama rais. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa TV47 ambao ndio wameelezea kwa kiundani kuhusiana na ule mkutano ambao ulifanyika hapo jana kule jijini Nairobi. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo ameongoza kikao cha faragha na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiangi pamoja na washirika wake katika harakati za kuimarisha umoja wa upinzani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Katika kikao cha leo, Kenyatta ambaye anaunga mkono azma ya Matiangi kuwania urais ameutaka upinzani kuungana na kushirikisha viongozi wote akiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye rais mstaafu anasemekana amekubali kushirikiana naye.
Dalili za ushawishi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika mipangilio ya upinzani kumenyana na Rais William Ruto katika debe mwaka 2027 ziliibuka hii leo baada ya Uhuru kufanya kikao na aliyekuwa waziri wake wa usalama Daktari Fred Matiangi. Kando na Matiangi, kikao hicho kilichofanyika hapa Nairobi kilihudhuriwa vilevile na seneta wa Kisii Richard Onyonka, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, aliyekuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia Joe Mucheru, aliyekuwa katibu katika wizara ya usalama Daktari Karanja Kibicho na aliyekuwa mkuu wa kitengo cha rais cha utekelezaji miradi Andrew Wakahiu. Mkutano huo ukimtwika Matiangi jukumu la kujitokeza na kuzungumza na Wakenya na viongozi wenza katika vyama vingine vya upinzani ili kuunda muungano wa upinzani.
They have said that they will be happy if Kenyans would accept to have Matiangi as their Jubilee presidential candidate. And they have also emphasized the need to ensure that we are working with other like-minded leaders who also believe that UDA has mismanaged the affairs of this country.
Na kwa mara ya kwanza washirika wa rais mstaafu wamesema yuko tayari kufanya kazi na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ili kuimarisha umoja wa upinzani, huku akisemekana kushabikia ujasiri wake dhidi ya serikali.
Rigathi is also doing some commendable work. Ile kazi anafanya ni watu siwajui ni akina nani wangeweza kufanya hiyo kazi, na sio hata yeye tunataka akuje hapa.
Katika kikao cha leo, Uhuru alisemekana kuwarai viongozi wa upinzani wasikimbilie kuunda muungano, lakini kwanza watengeneze vyama vyao na wawape viongozi wengine nafasi kujiunga na upinzani.
Nataka kuhakikishia nyinyi, This Mount Kenya region, God willing, Mungu akituonekania, I will lead this region into government and a government that respects them and works for them. Na hiyo itafanyika. We have the numbers. All we need is to create unity and get the right friends. Na marafiki ni wengi sana, na tuko na marafiki wengi, na tutafaulu na tutajipanga vizuri, tusijikute pahali tuko tondu gwika mahitia ti ũru ũru nĩ gwĩka atĩa. Shida ilitupata kubwa sana is the quality of senators and members of parliament wale tulichagua, watu ambaye for the right price they can sell their mother.
Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto kwa sababu wale viongozi ambao alidhani ya kwamba wataungana na serikali yake wanaendelea kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza na upinzani unazidi kupata nguvu. Sasa hivi William Samoei Ruto tuseme tu amebaki na chama cha ODM peke yake ama wale wafuasi wa ODM. Lakini hata wao, mtazamaji wangu, haimaanishi ya kwamba wanamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Huenda kabla ya hizo kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2027, chama cha ODM pia kitakuwa kimejiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa huyu William Samoei Ruto kushinda pale mwaka wa 2027. Amebaki tu na support ya watu wachache kutoka kule Rift Valley na pengine kule Nyanza, lakini ukiangalia zile ngome kubwa ambazo zingeweza kumsaidia, ambazo zilimsaidia pale mwaka wa 2022 kama kule Mount Kenya, sasa hivi hana support yoyote. Kwanza kabisa kule Mlima Kenya, mtazamaji wangu, ndio anajaribu kufanya vile awezavyo ili aone kana kwamba atapata support, lakini mambo yanazidi kuwa magumu kila uchao. Unaona mpaka rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amemuondokea, na hata pale mwaka wa 2022 huyu Uhuru Kenyatta hakuwa anamsupport huyu William Samoei Ruto kwenye ule uchaguzi wa urais, na kwa hivyo bado anaendeleza kampeni zake dhidi ya William Samoei Ruto, na sasa tayari chama cha Jubilee kimeanza kujipanga vile ambavyo kitamwandaa huyu Fred Matiangi akuje kusimama kama rais pale mwaka wa 2027. Viongozi wengine kama kina Kalonzo Musyoka bado wanaombwa waweze kuungana kabla ya mwaka wa 2027 ili kuhakikisha kwamba wanazungumza kitu kimoja na wanasimamisha kiongozi mmoja ambaye atakuja kukabiliana na William Samoei Ruto. Mtazamaji, itakuwa ni rahisi kumshinda William Samoei Ruto endapo hawa viongozi wote wataungana, lakini endapo, mtazamaji wangu, kila kiongozi ataamua kusimama kivyake, basi hivyo ndio kura zitasambaratika na watamwezesha tena huyu William Samoei Ruto kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.